Huyu Kasongo ni mgumu na he is good at last mile politics. Kwa hivyo huyu ni mtu wa kupangiwa vilivyo. Watu wakifikiri ni mteremko, ana mbinu nyingi. Kwa hivyo ndio tusiseme tunafurahi, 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 hiyo sio enough. Kazi itafanywa, inatakikana ifanywe, na nimeona kwamba kuna new political capital of Kenya mahali kunaitwa Wamunyoro, na ninaona kwamba tutaendelea kwa sababu ukiona watu kama akina Mukhisa, mtu ameenda inji yote, inji zote za ulimwengu, ana marafiki wengi huko, anaweza to get a door finished. Hata ndugu yangu Kalonzo, isipokuwa kuna wakati tunakuwa na shida kidogo kidogo, ana capacity ya kuwa he has not been mentioned with corruption. Kwa hivyo hapo kuna jambo. Huyu mzee, that's a tough nut. Huyu ni mtoto wa Mau Mau, so a lot is expected from you, na wote tunaweza kuendelea. Kwa hivyo ndio nisitumie wakati mwingi. What I really want to say is it must be a true people's liberation, kwa sababu we don't want to replace Kasongo na Kasongo mwingine, si ndio? We don't want to replace Kasongo na Kasongo mwingine. And the young people, we don't want them to be in party wings. We want them to be an integral part of our politics, because you here are people to hand over power to these young people, these Gen Zs, so that tuna kizazi kipya. Kwa hivyo nafurahi kwa sababu nimeona dalili kwa umbali ya muungano wa wazalendo, tuseme mua. Asanteni.